Naam, tuko hapa kwa ajili ya kukujuza yale ambayo yamejiri kwenye upande wa kimichezo kuanzia hapa nyumbani Tanzania, lakini huko kwingine ulimwenguni, kwa yale yote ambayo yatakuwa yamejiri katika upande mzima wa kimichezo. Hii ni Uhondo TV na hii ni Uhondo Michezoni. Niite top score right footer, jezi yangu nambari 7 mgongoni, Emmanuel Chazi kwa uzuri na mwanamichezo mwenzangu Omar Hassani mzee wa Dimbani. Niambie Omar Hassani, uko poa?
Niko vizuri.
Fresh kabisa eh?
Mambo yanaenda.
Tukachanje buga kuyatazama yale yaliyojiri katika upande mzima wa kimichezo, na sasa hivi tunafahamu kwamba masuala mazima ya usajili ndio yameshika kasi kubwa, lakini taarifa kutoka shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF yenyewe imetoa ratiba kuelekea ligi kuu ya soka Vodacom Tanzania Bara msimu 2020 2021, kwa maana kuanzia Septemba 6 ndio ligi itakwenda kuanza. Tuanze kutazama hili kwanza la ratiba ya ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara, na wakati huu timu mbalimbali zikiwa zinajiandaa hususan kwa kufanya usajili.
Kwanza msimu ujao utakuwa ni msimu mpya, kwa maana tutakuwa tuna timu 18, kwa hiyo itakuwa ni mara ya kwanza ku experience kupata uzoefu kuwa na timu hizo 18, kwa sababu kwa kipindi hichi tulikuwa tuna timu mara 20, mara 16, 14, lakini kwa mara ya kwanza tutakuwa tuna timu 18 na ligi kama ulivyosema inaanza tarehe 6 mwezi wa 9, na mechi ya ufunguzi ni baina ambavyo tulizungumza Simba dhidi ya Namungo tarehe 29 kule Arusha. Ligi inatarajia kuanza tarehe hiyo, lakini itaisha tarehe 19 mwezi wa 5 kwa mwaka 2021. Kwa jinsi ratiba ilivyowekwa, ratiba imewekwa kwa misingi mizuri, lakini huenda kuna changamoto zikajitokeza za ratiba labda ya CAF, FIFA au CECAFA, lakini kwa maana jinsi bodi ya ligi sambamba na shirikisho wamekaa chini, wamedraft vizuri. Ukiangalia ratiba hata ya kombe la FA imewekwa vizuri, ukiangalia ratiba ligi daraja la kwanza nayo itakayokuja kuanza, ligi daraja la pili, zote zipo kwenye mazingira mazuri. Kama changamoto za mabadiliko ya ratiba zitatokea, basi ni kulingana na ratiba za CAF, FIFA sambamba na CECAFA. Na hii ni changamoto ambayo mara nyingi tunakutana nayo, lakini tofauti kubwa inakuja unakuta kwenye mataifa mengine ambayo yameendelea, wao ratiba hizo waga zinawakuta, lakini huwa inatokea namna haziingiliani. Kwa hiyo kitu cha msingi ni nafikiri kuna namna shirikisho linatakiwa kustudy zaidi, kujifunza zaidi namna ambavyo ratiba za wakubwa wao, tunawazungumzia CECAFA ambao TFF ni mwanachama wake, CAF ambaye pia ni TFF ni mwanachama wa CAF, lakini vile vile FIFA ambao TFF na pia ni mwanachama wa FIFA, wanatakiwa kutambua kwamba ni katika kipindi gani, ni katika season gani ambazo labda haya mashirikisho yatakuwa na ratiba, ili kuepuka ile sintofahamu ambayo huwa inatokea mara baada ya ligi kuanza kubadilishwa kwa ratiba. Lakini kusema na mara zote, sio mara nyingi, ni mara zote kwamba mashirikisho haya waga hayatoi ratiba kabla ya ligi za nchi fulani kuanza, lakini unaweza kukuta ratiba huaga haziingiliani. Tunaweza tukatumia mfano labda hata wa Uingereza, unaweza ukaona wao ratiba yao huwa mara nyingi huwezi ukakuta imeingiliana labda na ya UEFA au imeingiliana na ya FIFA. Kwa hiyo ni namna ambavyo na sisi kama nchi wadau wa michezo wanatakiwa kuona kuzidisha ushauri wa kutosha kwa shirikisho na bodi ya ligi ili kuona kwa namna gani wanaboresha hivyo vitu. Lakini kama hizo changamoto zitajitokeza, kwa maana kubadilika kwa ratiba, ni changamoto ambazo huwa zinakuwepo mara kwa mara. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunatakiwa kuzifanya ni kuzipigania zisiwe zinakuwa kubwa kama ambavyo tulishuhudia kwa msimu wa 2018-19.
Naam, inaonekana TFF mara hii ratiba imepangwa mapema sana. Tunaweza kusema kwamba shirikisho safari hii limebadilika, lakini pili, umezungumzia kuhusiana na ratiba kuweza kuingiliana kwa maana ya mashindano ya kimataifa, kwa maana ya Confederation pamoja na klabu bingwa. Katika hili ambalo limetokea kwa TFF, tunaweza kusema kwamba imekuwa haraka kwa TFF kutoa ratiba ama ilikuwa ni wajibu wao kuweza kutoa ratiba kwa kipindi hiki?
Ratiba hiyo ni muhimu kutoa kwa sababu yale mashirikisho yana ratiba zao na wao lazima wana ratiba yao ambayo inawaongoza, na iliyotoka ni ratiba, sio kwamba imetolewa mpaka ratiba ya mechi za ligi. Imetoka tu ratiba. Bodi ya ligi bado hawajafanya kazi yao ya kutoa ratiba ya ligi kwa ujumla. Wao wametoa tu structure kwamba ligi itaanza tarehe fulani, kutakuwa kuna vipengele vya namna hiyo ambavyo wamevitaja, na mwisho wa siku ligi itakapoisha itaisha tarehe fulani, lakini bado haijatolewa kwamba fulani atacheza na fulani, kutakuwa kuna mapumziko katika kipindi fulani. Hizo bado hawajazisambaza kwa kiasi hicho. Wao sio kwamba wamefanya jambo kwa mapema zaidi, lakini ilikuwa ni wajibu wao kulingana na taratibu zao. Wamefanya kitu kulingana na taratibu zao na kanuni ambazo zinawaongoza. Kwa hiyo hapo wataendelea kusubiria CAF, FIFA sambamba na CECAFA Watatoa ratiba gani ili wao waangalie kama kuna haja ya kufanya maboresho ya ratiba yao, kwa maana ya kuiweka sawa au ya kuisogeza mbele au kurudisha nyuma. Hiyo itatokana na ratiba ambazo zitakuja kutoka kwa hapo baadaye.
Na wakati ratiba ikitoka, mara hii tuangalie masuala mazima ya usajili. Tunafahamu bwana, klabu ya Dar es Salaam Young Africans yenyewe imekata wachezaji takriban 14 ambao hawatakuwepo, lakini nimeona baadhi ya wachezaji ambao kidogo naona kama walistahili kuwepo. Sijui mwenzangu utazungumza upande gani? Wachezaji kama Tariq Seif pengine imekuwa ni mapema ama ni haraka kuweza kutokumpa nafasi nyingine, lakini pia naona mchezaji kama Mrisho Alfred Ngassa ilikuwa ni wakati wake wa kuweza kumalizia soka lake pale Yanga pengine, kwa sababu tunaona kuna baadhi ya wachezaji umri umeenda, lakini bado wanaendelea kufanya vizuri, na baadhi ya wachezaji wengine ambao naona pengine imekuwa ni haraka kwa Yanga kuweza kufanya maamuzi ya kuwatoa, kwa sababu kwa kuwatoa wachezaji wengi inabidi ufanye usajili wa wachezaji wengi ambao ni imara. Kwa Yanga usajili ambao unaendelea sidhani kama ni usajili ambao utakuwa ni wa kupigania kuweza kuchukua ubingwa, ukiangalia na wapinzani ambavyo wanafanya usajili kama Simba. Lakini tuangazie aina ya wachezaji ambao wameondolewa katika kikosi cha Yanga moja kwa moja.
Umeanza na Tariq Seif. Tariq Seif kuondolewa imekuwa ni haraka kwa sababu amekuja dirisha dogo, ameshindwa kuclick ndani ya timu. Benchi la ufundi na kamati ya usajili wameona hawafai kuendelea kwa kwenye klabu, wamemuondoa. Na hii inatokana na pressure. Unajua timu kubwa kama Yanga, na kwa miaka hivi karibuni mshambuliaji wa kati wa mwisho wa Yanga kwa kufanya vizuri nafikiri alikuwa ni Jerryson Tegete. Unaweza ukaangalia hapa katikati wamekuja watu wengi, kina Saidi Banuzi wamepita, kina Malime Busungu wamepita hapo katikati, lakini bado walishindwa kuclick kuingia kwenye timu na kuonyesha ubora ule ambao ni mkubwa kwa kiasi hicho. Kwa hiyo yeye kuondoka ni kulingana na kile ambacho amekionyesha kwa kipindi kifupi alichokuwa ndani ya timu. Kwa hiyo timu huenda imeangalia imeona hata tukimpa muda mwingine wa ziada huenda asitugaie kile ambacho sisi tunakitarajia, bora aondoke tumlete mtu mwingine ambaye anaweza walau kutupa kile ambacho tunakitarajia. Wameachwa kina Ikpe, wameachwa kina David Molinga ambao nao wameonekana hawafai kwa matumizi kwa msimu ambao unafuata. Waangalie taratibu Jafari Mohamed ameachwa, wamesema
Yupo Jafari Mohamed. Kosa ni nini? Jafari Mohamed amekuwa akianza.
kwa Jafari ni aina ya watu ambao wameongezwa kwenye timu. Eric Rutanga anatajwa kuja, ni moja ya mabeki katika idara namba 3, wako vizuri sana. Wameongeza tena beki mwingine namba 3. Kwa hiyo kuondoka kwa Jafari kumetokana na watu ambao wanakuja kwenye ile nafasi yake, kwamba kutakuwa kuna changamoto yeye kupata nafasi ambayo hii ameendelea kuipata, na anahusishwa na timu kama Namungo, Namungo anamhitaji. Kwa hiyo kama atafika kule ataongeza kitu, sababu na upande wa kushoto ambao wanacheza Charles Manyama wataongeza kitu kwa Namungo. Lakini kwa upande wa Ngassa watu wengi wapo katika mtazamo wake kwamba alikuwa anastahili kubaki Yanga kulingana na kile ambacho alikuwa anakionyesha. Unaweza ukaangalia mechi nyingi ambazo Ngassa amecheza, hususan zile ambazo anatokea kwenye benchi, unaona ni mchezaji ambaye anakuja kubadilisha kitu. Yaani unaona kabisa kuna kitu anakuja anaongeza. Ukiangalia umri wake, commitment yake kwa maana ya dhamira ya kupambania klabu ilikuwa ni iko tofauti. Umri mkubwa, ulikuwa unatarajia haba ni mchezaji ambaye anaweza akalizika, na ukiangalia hata wasifu wa Ngassa ni mshambuliaji ambaye ni mchezaji kiongozi katika kufunga magoli katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo inaweza kuonyesha kwamba ni ana ukubwa wa namna gani kwa taifa, lakini hata kwa Yanga vile. Lakini changamoto kubwa imekuja, uongozi umeona hawafai kwa msimu unaofuata, na bado Ngassa anastahili kuendelea kuonekana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, na kuna baadhi ya timu zimeonyesha nia ya kumhitaji ikiwemo Gwambina ambayo kwa tetesi inasemekana ndio ambao wana nguvu kubwa katika kumhitaji na huenda akaenda huko, lakini kwa Ngassa bado ana nafasi ya kucheza ligi kulingana na ubora ambao ameonyesha Yanga, ana nafasi ya kucheza misimu miwili mpaka mitatu ambayo inafuata.
Naam, sasa wakati tumezungumzia aina ya wachezaji ambao wanaondolewa, tuzungumzie sasa sajili ambazo zinaendelea. Simba, Yanga, Azam pamoja na timu nyingine zimeendelea kufanya usajili. Na kuanzia wiki iliyopita hivi leo nimeona baadhi ya sajili ambazo zinaendelea. Kwa upande wa Yanga naona wamemrudisha tena Ninja kama beki wa katikati pale ambaye atakwenda kukava hii nafasi, lakini pia ni mchezaji ambaye amekuwa akicheza mara kadhaa pale katikati kwa maana ya kiungo. Lakini sajili nyingine mbalimbali ambazo pengine tunaweza tukazizungumzia kwa wakati huu kwa upande wa Simba, Yanga pamoja na Azam.
Wamemrudisha Ninja, wanaongeza nguvu katika idara yao ya ulinzi, lakini bado inakuwa ni sajili zile zile ambazo tumezishuhudia, kwa sababu hata ukirejea msimu uliopita ni Yanga hiyo hiyo ambayo ilifanikiwa kusajili wachezaji wengi zaidi. Nafikiri wanaweza wao ndo wakawaliongoza kusajili wachezaji wengi.
Lakini kitu cha msingi ni ubora wa wachezaji ambao unawasajili, na wachezaji ambao Yanga wameendelea kuwasajili na wachezaji ambao wana nafasi ya kuwasaidia kupambana katika mashindano ya ndani. Ninja ameongezwa kwenye timu, unaweza Bakari Nondo Mwamnyeto amesha prove kwa kiwango kikubwa sana kuanzia katika ngazi ya klabu na hata katika ngazi ya taifa. Unaweza ukarejea baadhi ya michezo ambayo alipata kuaminiwa na kocha Etienne Ndayiragije katika timu ya taifa. Changamoto kubwa inakuja ni namna gani wataweza kujiandaa kwa haraka zaidi, na kocha bado hajapatikana mpaka muda huu, namna ambavyo timu itaweza kuwa organized kwa pamoja. Unaweza ukasajili idadi bora ya wachezaji kwa kiasi kikubwa, lakini mwisho wa siku ukashindwa kutengeneza timu ambayo ni bora. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahusiana. Unaweza ukawa na wachezaji bora lakini usiweze kutengeneza timu ambayo ni bora, lakini unaweza ukawa na wachezaji ambao wana viwango vya kawaida lakini ukatengeneza timu ambayo ina dhamira pamoja na ikawa ni timu bora. Kwa hiyo ni maeneo mawili ambayo huwa yanategemeana kwa kiasi hicho. Kwa hiyo ni namna ambavyo Yanga wanaendelea kusajili na namna wachezaji wanavyozidi kuingia kwenye timu watakliki kwa mapema. Je, mwalimu ambaye anakuja falsafa zake kumezwa na wachezaji kitakuwa ni kitu kirahisi? Ni changamoto ambao Yanga wanaweza wakaipitia kama mazingira ya klabu hayatakuwa vizuri. Kwa upande wa Simba nao wameendelea kuimarisha timu. Leo wamemuongeza Ibrahimu Ame kutoka Coastal Union, ametambulishwa na ni miongoni mwa mabeki wazuri ambao waliunda pacha nzuri na Bakari Mwamnyeto pale Coastal Union, lakini changamoto kubwa inakuja, ataweza kupambania namba? Tulimshuhudia Kennedy Wilson Juma akitoka Singida, amepitia kipindi kigumu sana, lakini mwisho wa siku uwanja wa mazoezi ukatoa hukumu kwamba yeye anastahili kuwa anacheza baina ya kwake yeye na awe na Nyoni, baina ya kwake yeye awe na Wawa, baina ya kwake yeye na Santos. Kwa hiyo ni kitu ambacho anatakiwa naye Ame anavyoenda pale aende kukitengeneza, kwa sababu atamkuta Kennedy tayari ameshatengeneza mazingira ya kujipambanua katika eneo la katikati kama beki imara, na Simba wanahitaji kushiriki mashindano ya kimataifa, na kuangalia kwa ubora wa Ibrahimu Ame huoni kama anakidhi huo ubora kwenda kule. Kwa hiyo atakuwa na nafasi ya kujifunza zaidi na kutengeneza misingi ya kuwa bora zaidi ili aweze kupata nafasi. Kwa Azam naona wamemrejesha nyumbani David Kisu, miongoni mwa goalkeeper wazuri. Unaweza ukarejea Gor Mahia ndio timu ambayo imechukua ubingwa kule Kenya, alikuwa ni sehemu ya timu, lakini vile vile hata timu ya taifa alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao huwa wanaitwa, licha ya kuwa hajapata nafasi ya kucheza mchezo hata mmoja, lakini ile tu kuitwa kwenye timu kuna kitu imeongeza.